بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. الركن الخامس. Leo biidhnillahi taala tunaanza kuizungumzia nguzo ya tano kwenye asli ya kwanza, al-aslu al-awwal al-iman. Msingi wa kwanza katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kuamini. Wanaamini nini? Tumetaja cha kwanza, cha pili, cha tatu. Leo tunazungumzia cha nne katika yale ambayo wanayaamini Ahlus Sunna wal Jamaa ni al-imanu bil yawmil akhir, ni kuiamini siku ya mwisho. Qala hafidhahu Allah, Ahlus Sunnati wal Jamaa ya'taqiduna wa yu'minuna bil yawmil akhir. Ahlus Sunna wal Jamaa wanaitakidi na wanaamini kwamba iko siku ya mwisho. Wa huwa al-yawm alladhi yuhyi Allahu ta'ala fihi al-khalqa ba'da mautihim wa ba'thihim min quburihim. Na hiyo ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atarudishia tena uhai viumbe baada ya kuwafufua kutoka kwenye makaburi. Thumma yuhasibuhum ala a'malihim, kisha Allah atawafanyia hisabu waja hao baada ya kuwafufua kwa mujibu wa amali walizozifanya hapa duniani. Tumekuwa tunasikia sana yaumul qiyama inaitwa al-yaumul akhir, na yaumul akhir ukifasiri Kiswahili tunafasiri kwa maana siku ya mwisho, na maisha yanaendelea baada ya yaumul qiyama. Wako ambao wataingia peponi wataishi milele, kwa hiyo siku zinaendelea. Wako ambao wataingia motoni wataishi milele, kwa hiyo maisha yanaendelea. Lakini kwa nini yaumul qiyama inaitwa al-yaumul akhir, siku ya mwisho? Nani ataniibia siri? Siku ya kiyama inaitwa siku ya mwisho, ili hali maisha bado yanaendelea, tena maisha ya milele. Na hata maisha ya kule pamoja na kuwa hakuna giza, lakini vile vile yatakuwa yanapimwa kwa siku, kwamba leo Jumamosi, leo utalinganisha na maisha duniani, leo Jumapili, leo Jumatatu, leo Ijumaa. Ndio maana imekuja kwamba ahlul janna wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ya Ijumaa kwa vile vipimo vya kidunia, lakini kule hakuna jua kali wala hakuna giza, maisha yanakwenda raha mustarehe. Yaumul qiyama inaitwa al-yaumul akhir, siku ya mwisho. Ma huwa sabab? Baadhi ya wanachuoni wameeleza kwa nini siku ya kiyama inaitwa siku ya mwisho. Miongoni mwa hao ni Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala. Hii ni kauli, inawezekana kuna kauli nyingine vile vile. Wanasema siku ya kiyama imeitwa siku ya mwisho kwa sababu Waarabu ili siku waiite siku lazima iwe na usiku na mchana. Siku ili iitwe siku lazima iwe na usiku na mchana. Kwa hiyo yaum al-qiyama itakuwa na mchana peke yake, na huo usiku uliotangulia utakuwa ndio usiku wake, kwa sababu kwenye siku unatangulia usiku alafu unakuja mchana. Mchana huo unamalizia siku, hauanzi siku. Siku inaanza usiku alafu mchana unakuja kumalizia siku. Kwa hiyo yaum al-qiyama hii siku itatanguliwa na usiku, alafu utakuja huo mchana ambao ndio watu watafufuliwa. Huo utakuwa ndio mchana wa mwisho, au usiku uliopita utakuwa ndio usiku wa mwisho. Hakuna tena usiku katika maisha yaliyobakia. Kwa hiyo anasema hii siku ya kiyama imeitwa siku ya mwisho kwa sababu ndiyo siku pekee ambayo itakuwa imetanguliwa na usiku. Hizo siku zinazokuja baada ya hapo hazitoingiwa na usiku, ndio maana hii ikaitwa siku ya mwisho. Mmenielewa? Ha? Hamjanielewa hizi. Maana naona tu sura zenu inaonekana hamna furaha kama mmefunga wakati leo Ijumaa. Tumesema yaumul qiyama inaitwa yaumul akhir kwa sababu Waarabu siku ili waiite siku ni lazima iwe ina usiku na mchana. Sawa sawa? Kama haina usiku ina mchana peke yake hawaiti siku, wataita tu mchana.
Kama ina mchana haina usiku, vile vile hawaiti siku, wataita tu usiku kwa utaratibu wa kidunia kwa Waarabu. Kwa hiyo katika maisha ya akhira hamnaga usiku, eh? Baada ya hisabu hamna usiku. Kama ni mateso ni mateso tu yanaendelea, na kama ni neema, neema tu zinaendelea. Hakuna wakati itakuwa jamani usiku watu wakalale, hamna. Kwa hiyo ile siku ambayo watu wanafufuliwa imeitwa siku ya mwisho kwa sababu itakuwa ndiyo siku pekee iliyotanguliwa na usiku. Watu taban watafufuliwa asubuhi au mchana, yani watafufuliwa kweupe. Kwa hiyo mchana wa hiyo siku ambayo watu wanafufuliwa, huo mchana utakuwa umetanguliwa na usiku, kwa sababu utaratibu wa siku unaanza usiku alafu ndio unakuja mchana. Kwa hiyo hii ndiyo siku ya mwisho katika yale maisha ambayo yanaanza, ambayo itakuwa imetanguliwa na usiku. Ndio maana kwa utaratibu wa Waarabu wakaita hii kuwa ni al-yawmul akhir. Maisha yanayoendelea yatakuwa ni maisha ambayo hamna usiku. Kwa hiyo hii siku pekee ya watu kufufuliwa ndio siku iliyotanguliwa na usiku, ndio maana ikaitwa siku ya mwisho. Hapo itakuwa mmenisoma kidogo. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema imeitwa siku ya mwisho kwa sababu ndio siku ya mwisho katika maisha ya dunia. Baada ya hapo yanaanza maisha mengine. Hii yaumul qiyama ni siku ambayo inakuja kufunga utaratibu wa maisha ya dunia. Baada ya hisabu kila mtu anaanza maisha mengine. Kwa hiyo ikaitwa al-yaumul akhir. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba iko siku ya mwisho ambayo ni siku Allah atakayowafufua waja wake kutoka kwenye makaburi na kuwafanyia hisabu. Ai, maana haya maneno al-i'tiqadu al-jazim wat-tasdiqu al-kamilu bi yawm al-qiyama, ni kuitakidi kusiko na mashaka na kusadikisha kuliko kamilika juu ya siku ya kiyama. Kwa nini imeitwa siku ya kiyama? Kiyama maana yake kisimamo, kwa sababu siku hiyo watu watasimama kwa ajili ya hisabu. Watu watasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watasimama kutoka kwenye makaburi. Kwa hiyo kuna kusimama kwingi, ndio maana imeitwa siku ya kusimama, yani yaumul qiyama. Wal imanu bikulli ma akhbara bihi Allah Ta'ala fi kitabi, na Ahlu Sunna wal Jamaa wanaamini kila ambacho Allah amewaeleza ndani ya kitabu, yani Al-Quran, kwamba kitatokea hiyo siku ya mwisho. Wa akhbara bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile wanaamini vile walivyosimuliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimma yakunu ba'da al-mauti min ba'thin wa hisabin wa thawabin wa iqab, miongoni mwa yale yatakayofanyika baada ya mauti, ikiwemo watu kufufuliwa, kuhesabiwa, kulipwa thawabu au kulipwa kwa mujibu wa madhambi yao, yani kulipwa adhabu. Wa hatta yadkhula ahlul jannati aljanna wa ahlun nari an-nar. Na ahlus sunna wal jamaa wanaamini yote yatakayojiri mpaka kufikia watu wa peponi kuingia peponi na watu wa motoni kuingia motoni, na yale ambayo yatatokea kwenye makazi hayo mawili, yani yale ambayo yatakuwa yanatokea peponi na yale ambayo yatakuwa yanatokea motoni. Ahlus sunna wal jamaa wanaamini yote. Maana ya kuamini Ahlus Sunna wal Jamaa sio kwamba wanaamini alafu imani inabaki hivyo, yani wanaamini na wanajiandaa kwa ajili ya siku hiyo, kwa sababu kuamini alafu kuacha maandalizi, imani hiyo haina maana. Na kuiamini siku ya mwisho ni miongoni mwa nguzo ambazo hutajwa sana inapozungumziwa imani. Ama mu'min anapohamasishwa kufanya mambo ya kheri, katika vitu vinavyotajwa ili ahamasike ni kuiamini siku ya mwisho. Mfano, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Na mfano wa maneno haya ambayo yamepokelewa sana kwenye hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kwa nini yatajwa kwamba anayemwamini Allah na siku ya mwisho? Na hizi nguzo ziko sita, mfano nguzo za imani, Labda ingekuja anayemwamini Allah na malaika aseme khairi, anayemwamini Allah na mitume afanye hivi. Kwa nini Allah na siku ya mwisho? Fihi latifa. Inatajwa siku ya mwisho ili kukuhamasisha kufanya khairi, kwamba anayemwamini Allah kwamba yupo Na siku ya mwisho ipo, na ukiamini kwamba kuna siku ya mwisho ndio utafanya hiyo kheri ambayo inahamasishwa, kwa sababu umetajiwa kuna siku ambayo utakwenda kupokea malipo yako. Kwa hiyo maana ya kutaja al-imanu billah wal yawmil akhir, hii al-imanu billah inakufanya uwe mu'min kamil, lakini al-imanu bil yawmil akhir inakufanya utekeleze lile agizo ulilopewa ndani ya aya au ndani ya hadithi, kwa kuwa unaamini kuna siku ya mwisho na nitakwenda kulipwa kwa kile ambacho nakifanya. Laqad akkada Allah subhanahu wa ta'ala dhikra al-yawm al-akhir fi kitabihi al-aziz fi mawadhi'a kathira. Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza kwa kuitaja siku ya mwisho kwenye kitabu chake sehemu kadha wa kadha, kuonyesha ni siku ambayo ipo na waja watalipwa ndani ya siku hiyo. Warabata al-imana bihi bil-imani billahi jalla wa ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha akaunganisha kuiamini siku ya mwisho pamoja na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Siri ndio ile tuliyoeleza. Qala ta'ala, Allah anasema mathalan kuielezea siku ya mwisho, walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, almuttaqun hawa dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Katika sifa zao alladhina yu'minuna bima unzila ilaik, almuttaqun, wanaamini yale ulioteremshiwa wewe Muhammad, wama unzila min qablik, na wanaamini vile vilivyoteremshwa kabla yako, at-Taurat wal-Injili waz-Zabur na vitabu vingine, wanaamini wacha Mungu. Wahum bil akhirati hum yuqinun, lakini vile vile wanayaqini kwamba ipo siku ya mwisho na watakuja kulipwa kwa mujibu wa matendo yao. Kwa hiyo aya hii vile vile inaonyesha msisitizo kwamba ipo siku inayoitwa siku ya mwisho, na almuttaqun, wacha Mungu pamoja na waumini kwa ujumla wanayaqini juu ya siku hiyo. Qal, Sheikh anaendelea kusema wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa yu'minuna bi anna waqta qiyami saa ilmuhu inda Allah, wanaamini kwamba muda wa kusimama kiyama anayejua muda huo ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kiyama 2030 Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa 7 mathalan, hayupo anayejua hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepewa tu dondoo kwamba kutatokea alama na kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa gani, ya mwaka gani, ya tarehe gani, la ya'lamu dhalika illa Allah. Maana maneno haya yanakupa tafsiri yoyote atakayekuja akawa na madai kwamba jamani, kiyama bado miaka 20, kiyama kitatokea tarehe fulani mwaka fulani, huyu ni mwongo, awe mheshimiwa atakavyokuwa. Akisema kiyama kimekaribia, sawa, sote tunajua kiyama kimekaribia, alisi kadhalik, lakini hatujui ni mwaka gani huo, ni tarehe gani, ni mwezi gani. Tangu mtume anatumilizwa kiyama kimeshakaribia, lakini mpaka leo hakijatokea, na bado tunaamini kwamba kiyama kimekaribia, lakini kujua siku, tarehe, yani kujua mwezi labda tarehe, ilmu dhalika inda Allah. Ahlu sunna tunaamini hivyo. La ya'lamuhu ahadun illa huwa subhanahu, hakuna anayejua wakati wa kusimama kiyama isipokuwa yeye Allah subhanahu. Qala Allah ta'ala, inna Allaha indahu ilmu saa, yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye elimu ya kiyama. Hata mtume mwenyewe hakuwa anajua tahdidan kwamba kiyama ni lini. Wa idha kana Allah qad akhfa waqta wuqu'i saa an ibadihi, basi ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameuficha wakati wa kusimama kiyama kwa waja wake, fa innahu ta'ala qad ja'ala laha amaratin wa alamatin wa ashrata. Allah subhanahu wa ta'ala kiyama amekiwekea alama, dalili tadullu ala qurbi wuqu'iha, zinazoonyesha kwamba kiyama kimekaribia. Yani hizi dalili nyingine zikidhihiri, maana yake unatakiwa ujiweke sawa, kiyama kinakaribia. Lakini kuna nyingine zikishadhihiri, hata muda wa kujiweka sawa, tafsiri yake ni kwamba umeisha. Kwa hiyo wanachuoni wanazigawa hizi alama sehemu mbili. Kuna zile ambazo zikitokea kama vile zinakuja kukubusti, ibana, kwa hali hii jipange, kiyama kimekaribia. Kuna nyingine zikitokea hata kule kujipanga kama bado ndio kuisha tena. Kama wewe ni mwema mwema, kama muovu ni muovu.
Hivyo Sheikh anasema wayuminuna bikulli ma waqa wa sayaqa'u min ashrati as-sa'ati as-sughra wal-kubra. Na Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwa kila alama ambayo tayari imeshatokea au itatokea katika alama za kiyama, ziwe kubwa au ziwe ndogo, allati hiya min amarati ala qiyami saa, ambazo ni dalili zinazoonyesha kukaribia kusimama kwa kiyama. Wanaziamini hizo liannaha tadkhulu fil imani bil yawmil akhir, kwa sababu kuziamini hizo alama zinaingia katika kuiamini siku ya mwisho. Kwa hiyo hapa tunaona Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba alama za kiyama ziko aina mbili, ziko alama kubwa na ziko alama ndogo. Alama ndogo ni nyingi mno, ziko ambazo zilitokea tangu wakati wa Mtume na nyingine zinatokea hivi sasa na nyingine zitaendelea kutokea. Na alama kubwa ni zile ambazo zinatokea kiyama kinapokaribia. Alamatu saati sughra, Sheikh anaanza kuorodhesha baadhi ya alama za kiyama ambazo ni alama ndogo ili mzijue. Inawezekana nyinyi kukaa hapa mlipo pia ni alama ya kiyama, eh? Sio kwamba darsa ife, nasema inawezekana tu kwamba kukaa hapa ni alama ya kiyama. Ngoja tuzione. Wa hiya allati tataqaddamu qiyama saa, na hizi alama zinazoitwa alama ndogo ni zile ambazo zinatangulia kusimama kwa kiyama, yani kabla ya kusimama kwa kiyama zinatangulia hizo alama, biazmanin mutafawita wa mutatawila, kwa zama zinazotofautiana na zinazoachana, yani kwa muda mrefu zinatangulia hizo alama. Watakunu min an-naw'i al-mu'tad, na hizi alama zinafikia sehemu inakuwa ni sehemu katika maisha ya watu wanazoea. Waqad yadhharu ba'daha musahiban lil-ashrat al-kubra, na inawezekana baadhi ya hizi alama ndogo zikadhihiri zikiwa zimeambatana na alama kubwa. Wa alamatu ashrati as-sa'ati as-sughra kathiratun jidda, na alama hizo ndogo za kiyama ni nyingi sana. Nadhkuru shay'an mimma sahha minha, tunataja baadhi ya zile ambazo ni sahihi, nyingi kweli kweli. Kwa hiyo Sheikh ametaja tu kwa mukhtasari bila ya dalili, 1 2 3 4 5 kwa wingi wake. Kama ingestaja moja moja kwa dalili ingemaliza hii kitabu. Qala fa min dhalika, miongoni mwa hizo alama ndogo za kiyama, bi'thatu an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa khatmu an-nubuwati war-risalati bih, ni kutimilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe ni alama ya kiyama. Kwa nini? Kwa sababu baada yeye hakuna mtume tena atakayekuja na wahi mpya. Kitakachotokea baada yeye ni kiyama tu. Sawa sawa. Kwa hiyo kutumiliza kwake ni ishara kwamba dunia sasa inaelekea ukingoni, manake huyu ndio mtume wa mwisho. Wa mautuhu sallallahu alayhi wasallam, na kifo chake vile vile ni alama ya kiyama, kwamba ndio ashakufa huyo, hakuna mtume mwingine tena atakayekuja kwa sheria mpya. Hata akiteremka Isa ibn Maryam, anateremka akhiru zaman, na sisi tunaamini hivyo, lakini yeye mwenyewe Isa anateremka kama alama ya kiyama. Sawa sawa. Isa mwenyewe anakuja kutia msisitizo kwamba sasa hivi jamani, kiyama ndio kimekaribia. Na Isa hatakuja kama vile nabii mpya wakati huo, la, atakuwa ni mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheria ya Mtume Muhammad ni sheria ambayo haitenguki. Hii ni sheria madhubuti. Aje yoyote, hii sheria inamhusu. Hata kama alikuwa na sheria yake, ataachana na sheria yake, atafuata sheria hii. Kwa hiyo alama ya kwanza ni kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alisema bu'ithtu ana wasaa kahatain, yani mimi nimetumilizwa baina yangu na kiyama ni masafa yaliyobaki kama masafa haya. Akaashiria kwa kidole cha kati na kidole cha matusi, kidole cha shahada akaviashiria, alafu akatofautisha kidogo, yani yeye huyu hapa kiyama hiki hapa. Kwa hiyo amebaki masafa madogo. Haya masafa madogo ndo haya ambayo tunaishi hapa duniani kwa jeuri zote, wakati tunakoelekea tunaelekea kiyama. Wa fathu Baitul Maqdis, lakini vile vile katika alama ni kufunguliwa Baitul Maqdis katika zama za kina Umar ibn al-Khattab na kina Salahuddin al-Ayyubi. Ile Baitul Maqdis kukombolewa tayari ni ishara kwamba kiyama kimekaribia. Wa dhuhuru alfitan, na kudhihiri fitna kadha wa kadha. Atataja baadhi ya hizo fitna katika huu mtiririko.
Wattibai sanana al-umam al-madiya min al-yahudi wan-nasara, na katika alama vile vile ni watu kufuata menendo ya Mayahudi na Manasara 100%. Kila anachofanya Yahudi ndio kina kheri katika hii dunia, kila anachofanya Nasara ndio kinapendeza. Kwa hiyo Waislamu nao wanaiga. Tukishafikia hapo, hiyo ni alama katika alama za kiyama, na ndiyo maisha tunayoishi. Wa khuruju ad-dajjalin wa ad'iya'i an-nubuwa, lakini vile vile katika alama ni kudhihiri watu waongo wanaokuja na madai ya utume. Hawa walianza kudhihiri tangu wakati wa mtume na wapo mpaka hivi sasa na wataendelea kuwepo. Ad'iya an-nubuwa, wakati ule walikuwepo ambao wanadai wao ni wako shea na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwepo wa kike na wa kiume, mpaka mitume wa kike wa uongo walikuwepo, eh? Na kwa bahati wengine wakaoana, mtume wa kiume akamwoa mtume wa kike. Nilishawahi kueleza hapa. Na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini kwamba katika wanawake hakuna mtume, katika wanawake hakuna mtume, mitume wote wanaume, mitume wote wanaume. Unapoyasema haya inakuja ishkali kidogo. Wa uhaina ila ummi Musa an ardhi'i, tukamletea wahi mama yake Musa kwamba mnyonyeshe Musa. Sasa nasema ona mama yake Musa pia akaletewa wahi. Tafsiri yake ni kwamba na yeye ni mtume. Sawa sawa, kwa sababu kila anayeletewa wahi ni nani? Ni mtume, si ndio? Sasa kama kila anayeletewa wahi ni mtume, hata nyuki basi ni mtume. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Allah akamletea wahi nyuki kwamba kula katika matunda mazuri mazuri mpaka mwisho ili atengeneze asali. Kwa hiyo nyuki naye atakuwa mtume? Ha? Mdudu huyo atakuwa mtume? La. Maana ya wahi hapa ni ilham. Ilham maana yake nini? Ilham ni kitu kinachokujia katika mawazo alafu ukakiamini moja kwa moja ukaona hii ndiyo sahihi, tofauti na wahi ambao walikuwa wanaletewa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wewe unaweza ukapewa ilham. Kwa lugha nyingine inaitwa kama vile machale. So umetulia hapa nyumbani, inawezekana kuna shida, ukachomoka chapu, kufika kweli kuna shida. Au inawezekana sasa hivi sehemu fulani kuna kitu fulani, ukaondoka ukaenda hiyo sehemu, kufika kweli ukakuta kile ambacho ulikuwa unakihisi akilini kipo. Huu pia unaitwa wahi, lakini wahi kwa maana ya nini? Kwa maana ya ilham. Kwa hiyo Allah mara nyingine humletea mja mawazo hayo ambayo yanakuwa ni mawazo sahihi na anayafanyia kazi na yanafaulu. Kwa hiyo ndiyo ya aina ya wahi aliyoletewa nani? Aliyoletewa mama yake Musa, na ndiyo wahi vile vile aliyopelekewa huyo nyuki. Na huu wahi upo mpaka leo, na haijawahi kufikia kwamba watu wakafikia kusema yule mwenye machale mazuri basi huyo anakuwa ni nabii. La. Lakini ukija katika hawa manabii wa uongo, mpaka wanawake walikuwepo, kina Musailamatul Kadhab wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushaeleza habari zake hapa mara kadha wa kadha. Lakini katika zama tunazoishi sasa kuna mitume ambao wao ni warithi wanavyodai wa Mtume Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atammi taslim. Wahi wamepata wapi? Usingizini. Wanaota tu, mtu anakuja kwamba jamani, nimeota, kuanzia sasa mimi ni mtume, na kweli atapata wafuasi. Jinsi dunia inavyochekesha, kuwa mbaya utakavyokuwa, lakini ukitangaza kwamba kwenye ubaya wako unahitajia wafuasi utapata, na inawezekana ukapata wafuasi wengi kuliko yule ambaye anakuja na kheri. Nasallallahu salama. Nasema hivi kwa sababu hata hao mitume wa kike walipata wafuasi, tena baadhi ya wafuasi wa Banu Tamim walikuwa ni wale wazee wa kabila, watu wanaoheshimika na busara zao, kwamba katika jamii fulani bana, ukiwa na tatizo muone mzee fulani. Sasa hao kina mzee fulani, alipokuja huyu nabii wa kike, wao wakawa ndio wa kwanza kumwamini maskini. Wa wad'u al-ahadith al-makdhuba ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa rafdhu sunnati. Lakini vile vile katika alama za kiyama ni kutengenezwa hadithi za uongo kisha zikanasibishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunaishi zama hizo, hadithi za uongo nyingi mno. Hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika iman, hadithi ya uongo.
Rakaa mbili kutoka kwa aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 kwa msimbi, kwa mtu ambaye hajaoa. Hii hadithi ni ya uongo, na nafikiri mnaisikia isikia sana hii hadithi kwenye maharusi, eh? Rak'atani min mutazawijin afdalu min 70 rak'a min azibin, rakaa mbili za aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 za ambaye hajaoa. Uongo. Kwa hiyo tunaishi katika zama ambazo hadithi za uongo tele. Hii ni alama katika alama za kiyama. Wa rafdhu sunnatihi, lakini vile vile katika alama za kiyama ni watu kuyakataa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na zama hizi tunaziishi, inafika wakati mtu ameng'ang'ania lake, hata ukimwambia Mtume hajafundisha hivyo anakataa kweupe bila ya haya. Alama ya kiyama hiyo. Sasa hizi alama zipo, tunaishi nazo na imekuwa ni vigumu kuziepuka, lakini ujue tu kwa hali hii wewe Muislamu, kiyama kimekaribia, jipange. Wa kathratul kadhib, na uongo kukithiri. Uongo kwa maana kumsingizia Mtume, lakini hata uongo katika jamii. Sasa hivi tunaishi katika jamii ambayo uongo ni sehemu katika njia za kutafutia kipato. Makomedi wale wale si wanakaa kazi yao kudanganya tu watu, kutengeneza kitu ambacho hakipo ili watu wacheke, wafurahi. Ndio uongo wenyewe huo. Hiyo ni alama katika alama za kiyama. Wa adamu tathabuti fi naqli al-akhbar, na kuto kuthibitisha habari kabla ya kuzihamisha kwenda sehemu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au unapoletewa habari kabla ya kuithibitisha unahukumu. Hii pia ni alama ya kiyama. Adamu tathabuti fi naqli al-akhbar, kuto kuthibitisha habari ambazo unataka kuzipeleka sehemu fulani, na yule ambaye analetewa habari kabla ya kuifanyia kazi na yeye vile vile hathibitishi, ni alama katika alama za kiyama. Wa raf'u al-ilmi wa iltimasu al-ilmi 'inda al-asaghir, lakini vile vile elimu kuinuliwa kisha watu wakaitafute elimu kwa watoto wadogo. Watoto wadogo waliokusudiwa hapa sio watoto wadogo kiumri, watoto wadogo kielimu, hata kama ni watu wazima kimiaka, ndio al-asaghir waliokusudiwa. Mtu anaweza akawa mdogo lakini ana elimu, watu wanajifunza kwake, kama walivyokuwa masahaba wakubwa wanajifunza kwa Abdullah ibn Abbas, na wanakaa majlisi moja na Abdullah ibn Abbas na yeye ni mdogo. Kwa hiyo kilichokusudiwa hapa kwamba ni alama katika alama za kiyama, elimu itatoweka. Elimu inatowekaje? Sio kwamba vitabu vinachomwa, wanachuoni wanakufa, wasomi wanapotea katika dunia. Sasa watabaki watu ambao si wasomi, lakini watajivisha majoho ya wasomi, watu watakwenda kusoma kwao. Kwa hiyo hawa waliojivisha majoho ya wasomi watapotea na watawapoteza wengine, na hii ni alama katika alama za kiyama. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah haichukui elimu kwa kuifuta kwenye vifua vya watu, lakini anaichukua elimu kwa kuwaondosha wasomi, mpaka itafika wakati watabaki wajinga watupu tu. Ataangalia watu, nani ana nafuu kidogo, alikuwa anapenda penda dini, huyu hapa huyu, basi wewe utakuwa ndio imamu wa mtaa huu, utakuwa ndio shekhe wa mtaa huu. Si hayo maisha yanaendelea mpaka hivi sasa. Nani Muislamu mzoefu? So nani msomi? Nani Muislamu mzoefu wa zamani zamani hapa? Wewe unaonekana wa zamani, unajua vitu vingi hata kama hujasoma. Kwa hiyo wewe tuongoze. Unaweza ukenda vijijini huko unakutana na shekhe wa kijiji ambaye ukimleta hapa hata awali ibtidai hafai kuingia, anatakiwa aanze raudha hata kama ni mtu mzima. Lakini ndio shekhe wa kijiji, anasimamia ndoa, anasimamia sijui kitu gani. Hata akitoa ule mukaddima, khutbatul haja, innal hamdalillah, unaweza ukasikia kichefuchefu. Lakini kwao ndio shekhe huyu na anaheshimika, na ole wako useme hajui, watakukata kipande kimoja baada ya kingine. Alama katika alama za kiyama. Wa dhuhuri aljahli wal fasad, na kudhihiri ujahili, ujinga na ufisadi. Ujinga umetawala, na ujinga unaokusudiwa ni watu kutokujua sheria, ndio ujinga huo. Wal fasadi, na uharibifu katika ardhi. Na uharibifu sasa hivi unapewa vibali, eh? Uharibifu unapewa vibali. Yaani kunywa pombe imekuwa tena sio maasi, madamu tu utakunywa muda fulani mpaka muda fulani, madamu pombe utakayokunywa imepewa jina fulani. Ufisadi umedhihiri mpaka umehalalishwa. Zinaa imehalalishwa madamu tu watu wamefanya kwa ridhaa. Katika kanuni hii inaonekana si dhambi.
Na ufisadi mwingine kadha wa kadha, mpaka tumeishi haya maisha yanaonekana kuwa ni maisha ya kawaida yani, lakini hii ni alama katika alama za kiyama. Wa dhahabu salihin, na kupungua waja wema ni alama katika alama za kiyama. Wa naqdu ura alislami urwatan urwa, na Uislamu kupungua kipande baada ya kingine. Watu wanaacha sunna hii, wanaacha sunna nyingine, yanaingia mambo ya kizushi. Uislamu unapungua kipande baada ya kingine. Yaani Uislamu tulionao sisi umepungua sana na ule Uislamu waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huu ndio uhalisia. Kitu chochote kishakamilika, linalotokea baada ya hapo ni kupungua. Hata wewe binadamu ukishafikia ujana umekamilika, ukiendelea kuishi maana yake unazeeka sasa, unarudi nyuma, unapungua. Nyumba ukijenga imekamilika kila kitu, ukianza kuishi ndio inaanza kuharibika, inazeeka, rangi zitabambuka, watoto watachora chora ukuta, mara bati limeota kutu, mara nyumba hiyo ukuta umelala, ndio inabomoka. Kwa hiyo ndio asili ya vitu vyote. Kwa hiyo hata dini ndio hivyo. Ndio maana alipoteremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, baadhi ya masahaba walilia, wengine wakastaajabu, mnalia nini? Aya hii imekuja kubashiri kwamba leo dini imekamilika, jamani, tunatakiwa tushangilie, nyinyi mnalia. Wakasema naam, kwa sababu kila kinachokamilika kinachofuata baada ya hapo ni kufanya nini? Ni kupungua. Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake akatuwekea wanachuoni ili kuja kupiga msasa yale matatizo ambayo yanatokea katika dini. Angalau basi hata kama hatutobaki na dini pure, tubaki na asli ya dini. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli 100 sana man yujaddidu laha amra diniha. Allah subhanahu wa ta'ala anatumiliza katika umma huu kila baada ya miaka 100 mtu ambaye anakuja kusawazisha mambo ya hii dini. Sio kwamba huyo ni nabii, ni wanachuoni. Kila zama hudhihiri wanachuoni vigogo ambao wanasimamia sunna na wanahuisha sunna, na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammad, ili mradi watu warudi katika asli ya dini. Kwa hiyo Uislamu kupungua kipande baada ya kingine ni alama katika alama za kiyama. Watadai al-umami ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile jamii nyingine kukusanyana ili kujadili kuangamiza ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni alama katika alama za kiyama. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad Rasulullah na masahaba zake walikuwa wanaogopewa, lakini hivi sasa Waislamu tumekuwa ni povu tu. Kila siku tunapangiwa njama hii kifeli, inakuja njama nyingine. Imebaki nusura ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anaisuru dini yake hata kama watu hawatochukia, hata kama watu hawatopenda. Lakini ukiangalia sisi ambao tunanusuriwa kwa kweli ni kama vile hatuna sifa, ila madamu tu tumeshikamana na dini ya Allah, hata kwenye ncha Allah subhanahu wa ta'ala anatunusuru. Na wako watu wa sampuli hiyo, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi. Kuna waislamu wapo katikati, wengine wako hapa kwenye ncha. Fa in asabahu khairun itma'anna bi, yani yuko hapa anaangalia huko. Fa in asabahu khairun itma'anna bi, ikiwa atapata khairi kwenye Uislamu atatulia hapo hapo. Wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi, lakini akipata misukosuko kwenye dini, huyu ndo hamnaye tena, mnemwacha. Sasa Waislamu hao zama hizi wako wengi zaidi kuliko wale ambao wako katikati. Nasalullah salama. Lakini vile vile thumma ghurbatul islami wa ahli, na katika alama za kiyama ni kufika zama Uislamu ukaonekana kuwa ni mgeni na Waislamu ni wageni. Ndio zama hizi, na hizo zama zinaendelea. Sasa hivi anayeshikamana na dini ataonekana ni kituko ya. Yeye ni wewe ukijifanya mcha Mungu sana, jamani ya haramu hii haifai, wacheni hiki kitu. Mwambie wewe unaishi zama gani? Wewe ulitakiwa uishi zama za maswahaba, sio zama hizi. Yaani zama hizi haiwezekani, lazima utafanya tu haramu. Waislamu hao wanakupa nasaha. Wewe ambaye unajifanya kidogo mashallah, subhanallah, Allahu akbar, jamani tuache hii haifai, jamani tufanye hivi. Haiwezekani hiyo. Kwa zama hizi tunazoishi lazima utapita katika mlango huu wa shari, lazima utafanya hivi. Kwa hiyo Uislamu umekuwa mgeni kwa Waislamu, lakini dunia kwa ujumla.
Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Sasa huu ugeni wa Uislamu umefika wakati sasa baadhi ya wale ambao hawajaiva katika imani, madamu Uislamu ni mgeni, wao pia wanapata wakati mgumu. Yaani sasa hivi kuona Muislamu lakini ukashindwa kumjua kwamba huyu ni Muislamu au sio Muislamu ni kitu cha kawaida. Sasa unaweza kumwambia bana, habari ya asubuhi. Maana una wasiwasi hapa sije nikatoa salamu alafu nikawa nimepoteza. Kwa hiyo unaona watu wanajichanganya tu Kitanzania, habari za asubuhi. Anakuambia salamu alaykum. Ala, kumbe huyu Muislamu. Unajikuta unamuitikia yeye baada ya kuwa yeye akuitikie wewe. Lakini kwa nini? Kwa yale mazingira ambayo Waislamu tunajiweka. Mtu labda alijaliwa ndevu, kakwaruza kidevu balbu, kaacha sharubu, nguo alizovaa hazieleweki. Sababu mavazi ya Muislamu yanaeleweka jinsi yalivyo. Kama atavaa kanzu ndio vazi tulizozoea kwamba Muislamu anavaa hivi. Lakini hata akivaa shati na suruali, uvaaji wa Muislamu tofauti na yule ambaye si Muislamu. Lakini hata muonekano katika sura, mangine unamkagua mtu angalau uone kisijida, hata kama akijawa cheusi, lakini patakuwa na kiishara ishara kwamba huyu anamdondokea Allah Subhanahu wa Ta'ala pakavu, yani hapa pana meremeta kama inavyomeremeta ncha ya pua. Sasa unajikuta ima unanyamaza au unatoa salamu ya kijamii, baada ya kwambia na mimi Muislamu bana. Ni matatizo haya, ghurbatul Islam, ugeni wa Uislamu ambao tunauishi katika zama hizi ni alama katika alama za kiyama. Sheikh bado anaendelea na kutiririka na baadhi ya alama, lakini muda wetu nafikiri hauturuhusu tena kuendelea. Leo tukomee hapa biidhnillahi ta'ala, tutaendelea katika majlisi inayofuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.